Pa jaribu la Yesu kwenda kukamatwa na kwenda kusulubiwa. Haleluya. Sasa kitu gani ambacho nataka tujifunze leo? Tujifunze matukio yaliyotokea Gethsemane. Amen. Tujifunze matukio yaliyotokea Gethsemane, ambayo haya matukio ni dhahiri hata wewe inawezekana yanaweza kukutokea ama yameweza kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye Biblia, mwenye maiki, Mathayo 26 mstari wa 30, naomba unisomee. Tutaenda kwa vituo kwa sababu tutakuwa tuko katika maeneo haya. Semi mchungaji, kuna vitu ambavyo unajua kabisa ni endelevu.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
28:30 Mathayo.
28 mstari wa 30.
Aha.
Tuliangalia 26. Biblia inasema hivi. Nao walipokwisha kuimba,
Nao walipokwisha kuimba,
wakatoka nje kwenda mlima wa Zaituni.
katika Mizeituni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwenda katika mlima wa nini? Wa Mizeituni.
Zaituni.
Kwa hiyo nikasema kwamba ipo kwenye mteremko wa mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo ukifuatilia unaiona iko katika bonde la Kidron kutoka Yerusalemu. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo hii bustani ya Gethsemane ilipo. Walipotoka wakiwa wanaimba, waliteremka kuelekea wapi? Kwenye mlima wa, rudia hapo.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Aha.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
31 inasemaje?
Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili ya kwa usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Aha. 32 soma.
32. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
33.
Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Jibu. Tuishie hapo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona Yesu mwenyewe anaeleza, anawaambia wanafunzi wake kwamba usiku wa leo kutakuwa na jambo litakalotokea litakalonipata. Amen. Wakati huo wanaelekea Gethsemane, ambapo ndipo tumesema kwamba ndipo mahali ambapo jaribu la mwisho la Yesu linatokea, kukamatwa na kutiwa katika mikono ya watu wabaya na kuweza kusulubiwa. Lakini ashukuriwe Mungu, siku ya tatu aliweza kufufuka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama tulivyosema kwamba tujifunze matukio yaliyotokea kwenye bustani ya Gethsemane. Sema amen.
Amen.
Namba moja. Namba moja. Kwanza ufahamu kwamba Gethsemane yako ni nini. Tunatumia kama Gethsemane ni jaribu ambalo uko nalo. Sasa tunaichukua Gethsemane kama jaribu ambalo linakufuata ama uko nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna matukio ambayo yanaweza yakatukia wakati ukiwa katika hilo jaribu. Kuna matukio ambayo yametokea wakati Yesu akiwa Gethsemane. Namba moja, alitoka akiwa na furaha, wakaimba, lakini wakaelekea katika milima ya Mizeituni kwenye bustani ya Gethsemane.
Lakini wakiwa katika njia anawaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtachukizwa kwa ajili yangu nyote, mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapopasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa namba moja, unapokuwa katika hatua hii ya Gethsemane ama unapokuwa katika hatua hii ya jaribu, lazima uangalie kusudi. Amen. Number one, lazima uangalie kusudi. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uliangalie kusudi. Yesu anajua kusudi kwamba imempasa kutiwa katika mikono ya wenye dhambi, lakini siku ya tatu atafufuka. Sasa unapojua kusudi la kwa nini upo Gethsemane ama la kwa nini upo kwenye hilo jaribu, haijalishi patatokea nini, lakini lile kusudi litakusimamisha imara. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi utaona nini, haijalishi ni wangapi watakutia moyo kama Petro. Petro anamwambia Yesu, ijakupasa kufa, nitakufa pamoja na wewe. Lakini swali, je, Petro alikubali kufa na Yesu?
Bwana
Jibu ni kwamba Petro alimkana nani?
Yesu.
Alimkana Yesu. Sema amen.
Amen.
Alimkana nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu ndani yake asitarajie kupata faraja, asitarajie kupata, yani kutegemea faraja kutoka kwa wengine, kwa sababu hawa wanafunzi wanasema ijapotupasa kufa tutakufa pamoja na wewe, na walimaanisha kutoka ndani ya mioyo, lakini hawakujua mateso ambayo atayapata Yesu, ndio maana walikimbia. Kwa hiyo wewe ambaye unapita katika eneo la Gethsemane, lazima wewe mwenyewe ndio ujue kwamba hapa napita kwa ajili ya Mungu wangu na hapa nitapita kwa ajili ya Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wengi watakutia moyo, lakini watakuacha. Watakuacha tu. Ili kusudi, ili andiko lipate kufanyaje? Kutimia. Kwa lazima uwe makini sana unapokuwa Gethsemane. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sema amina watu wa Bwana.
Amen.
Namba mbili. Namba mbili. Lazima kuna watu wataondolewa kwako. Lazima kuna watu wataondolewa kwako, au kuna watu utawaacha. Unapokuwa Gethsemane, lazima kuna watu wataondolewa kwako. Hapa tunaona Yesu akawachukua wale wanafunzi senashara 12. Kwenye mstari ule wa 30, naomba unipunguzie mionzi imekuwa mikali hapa. Msikie jamani. Mstari ule ni wa 36.
Yes.
Biblia inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Walikuwa 12.
Akawaambia ketini hapa. Manake aliwaacha, si ndio eh? Maana yake walitengwa na yeye kidogo, lakini akawachukua watatu ambao ni Petro, Yohane na Yakobo. Katika mchakato mara nyingi katika mchakato wako binafsi, hata mimi tangu nimeanza huduma, kadri ninavyoenda, kuna watu ambao walikuwa labda marafiki zangu, sasa hivi sio marafiki zangu tena. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaacha wale ambao niliona kwamba ndio ambao unakuta unakuwa nao, wanaosema kama Petro asema, ijaponipasa kufa nitakufa na wewe. Wenye moyo kama wa Petro, wenye moyo kama wa Lutu aliyemwandamia Naomi akasema, utakapozikwa nitazikwa. Haleluya. Yaani watu ambao wameshika kidete hawataki kuachia, hao usiwaache kwenye maisha yako, hata kama ni wadhaifu, hata kama wana madhaifu kwa kiwango gani, hao hutakiwi kuwaacha. Ni watu muhimu sana ukiwa Gethsemane, watu wanaolia pamoja na wewe, watu ambao wako tayari kufanya lolote pamoja na wewe. Lakini kuna mahali nao watashindwa kulingana na mzigo uliokuwa nao. Tutaona hapo mbele wataamua kutumia njia nini mbadala na kufyekana masikio. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Muulize mwenzako huko Gethsemane ipi?
Uko Gethsemane ipi?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaacha wale wengine 9, akawaambia nyie kaeni hapa. Akawachukua Petro na Yohane na Yakobo, twendeni. Wakaenda. Kwa hiyo unapokuwa katika eneo la Gethsemane, kuna watu utawaacha. Sema amina. Manake utakapoenda na kundi kubwa, wapo wakina Sanbalati, wakina Tobia ambao ni wafariji wataabishaji. Wewe unawaambia hapa tunapita, wao wanasema hatupiti. Na tena wanakutolea sababu za msingi kabisa za kutokupita. Kwa Yesu akaona ili kundi lote nikienda nalo pale juu, halafu wakisikia maombi ninayoyaomba, utakuwa na kazi. Nyi bakini hapa, nyie watatu twendeni. Wakaenda. Namba 3, kuna watu utawachukua lakini hawatakuwa msaada wowote kwako. Yaani kuna watu utawachukua kama Petro, Yohana na Yakobo. Yesu akaamua kuwachukua, lakini hawakuwa msaada wowote kwa Yesu akiwa Gethsemane. Mstari wa 37 nisomee, wa 37 na wa 38.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Usifunike hiyo Mathayo, tunacheza na Mathayo hiyo hiyo mpaka mwisho. Sema amina.
Amen.
37 38 nasemaje?
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama upendavyo wewe.
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama si nitakavyo mimi,
Akawajia wanafunzi wake,
Akarudi kwa wale watatu sasa.
akawakuta wamelala.
Akawakuta wamelala. Stop.
Akamwambia Petro, je,
Ngoja ngoja. Akawakuta wamefanyaje?
wamelala?
Aliwachukua, ni watu wazuri, wenye nia, wenye moyo, aliwachukua, lakini hawakuwa msaada wowote kwa Yesu. Kwa hiyo katika maisha yako kuna watu ambao ukiangalia mioyo yao ni watu ambao wanaweza kukusaidia, wanakutia moyo, wanakupenda, wanatamani kufanya lolote kwa ajili yako, lakini uwezo hawana. Bwana asifiwe. Hawa watu usiwaache, ni watu muhimu sana unapokuwa Gethsemane. Ukiwa Gethsemane sio kwamba kila mtu unatakiwa umchukie. Ukiwa kwenye jaribu sio kwamba kila mtu unapaswa umchukie. Kuna wakati utatamani afanye kama unavyotaka, lakini uwezo hana. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna wakati unatamani afanye kama unavyotaka, lakini uwezo wa kufanya hicho kitu hana, kwa sababu mwenye kusudi ni wewe. Sasa ukija kumchukia huyu na hata wale wengine ambao wako, sio kwamba lazima uwachukie, hapana, ni uwezo tu kwamba hawana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Tunapokuwa Gethsemane hatupaswi kuchukia wengine. Hata kama uliona kwamba nina uwezo wa kukusaidia lakini sikusaidii, siwe sababu ya kunichukia, kwa sababu sina uwezo kwa wakati huo. Hicho ni kikombe chako, yapaswa ukinywe. Hilo ni jaribu lako, yapaswa ulipitie. Gethsemane. Hatuoni mahali ambapo Yesu aliwakasirikia wanafunzi wake kwamba kwa nini mlikimbia, kwa nini mliniacha? Lakini aliwatahadharisha mapema kwamba usiku wa leo nikiwa Gethsemane, kama maandiko yanavyosema, nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Alijua kabisa kwamba watakimbia. Hello.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tuko Gethsemane tunaanza ujenzi hapa, kuna watu wakapiga mahesabu wakasema, hey, ujenzi haitawezekana. Wakakimbia, wakahama makanisa kwa sababu ya ujenzi. Lakini sisi hatukuwachukia, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye Gethsemane yetu, lazima kieleweke. Sema amen.
Amen.
Sio mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Mara nyingine hata tunapokuwa tunapanga jambo, unapanga jambo fulani, ukakuta kwamba linashindikana. Unakuta mara nyingi kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe navifight mwenyewe kwa sababu najua nipo kwenye Gethsemane yangu. Mara nyingine nasema hapa sitafanya chochote. Kwa nini nakuwa hivi? Naongea yani na tengine, lakini baadaye unajikuta hii ni Gethsemane yangu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wala sina sababu ya kumchukia mtu yoyote. Hichi ni kikombe, inapaswa nikinywe. Kwa kuna wakati mwingine itakupasa ukinywe hicho kikombe. Si Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako tena, uko kwenye Gethsemane ipi?
Uko kwenye Gethsemane ipi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anaomba, anarudi, anakuta Petro wamelala. Anaomba tena mara ya pili, anawakuta, anarudi wamelala. Mara ya tatu akaambia, sasa laleni. Laleni tu. Kuna wakati ukiwa kwenye eneo hilo inabidi waruhusu wengine wafanye wanavyojua, ila wewe simama kwenye kusudi lako.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amen.
Utakapokuwa na tabia ya kumchukia yule na yule na yule, hata siku Mungu akikuvusha kwenye hilo jaribu hautakuwa na ushuhuda wenye mantiki, yani wenye tija, wenye mvuto, kwa sababu utakuwa ni ushuhuda wenye chuki ndani na husda. Kikumbuka angenisaidia pale lakini akakataa, angeni nani pale, hautakuwa na ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 4. Unapokuwa Gethsemane, hakikisha unasimama na kupambana na hali yako bila kulaumu wengine. Unapokuwa Gethsemane, hakikisha unasimama na kupambana na hali yako bila kulaumu wengine. Haleluya. Ndio hapo unamkuta Yesu anaomba, anarudi anawakuta wamelala. Anawaambia, jamani, hamkuweza kuomba hata saa moja? Kesheni basi muombe, msije mkaingia kwenye majaribu. Wakaitikia, haya tutaomba. Akaenda akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi bali upendavyo wewe. Anarudi tena anakuta wamelala. Anaambia, nyinyi ombeni. Anaenda tena mara jamani, sasa laleni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi walipitia Gethsemane. Yusufu alipitia Gethsemane yake ya kukataliwa na ndugu zake na akauzwa katika nchi ya Misri, akawa mtumwa kule Gethsemane. Ukifuatilia kisa cha Yusufu, Bwana asifiwe. Halo.
Hello.
Mwambie mwenzako halo.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukifuatilia kisa cha Yusufu, maisha ya Yusufu alipokuwa anapita kwenye Gethsemane yake, wakati Yusufu amekataliwa, wakati alipokuwa anaota ndoto na alipokuwa anapendwa na baba yake, na baba yake alipokuwa anamfanyia, ndugu zake wakamchukia Yusufu, wakataka kumuua. Na wakati utataka kuuawa, sema amen.
Amen.
Bahati mkubwa wao Ruben akasema hapana, huyu ni damu yetu, tusimuue. Wakamficha kwenye lipango. Waishmaeli wakapita siku ile wakamuuza Yusufu, akaenda akawa mtumwa kule Misri. Alisikia ndugu zake wakitaka kumuua. Alisikia ndugu zake wakisema mwota ndoto huyo anakuja. Alisikia kila kitu ambacho ndugu zake walikisema juu yake. Yalikuwa kwenye moyo wa Yusufu, maumivu. Alijua kabisa hawa ni ndugu zangu, ninapowaambia jambo ninawaambia kwa upendo, lakini wao wakaleta chuki na wivu. Hakuna dhambi mbaya kama wivu. Nini kinachofanya umchukie mwenzako? Ni wivu. Tunafanya fanya huduma za maombezi kwa watu. Watu wengine wanakuja, niombee pastor, nibarikiwe, maana fulani naona nibarikiwe zaidi nimzidi. Kaambia huo ni wivu. Na Mungu habarikigi watu wenye wivu.
Mungu anataka, eh? Mungu anataka, yani moyo wa Mungu uko hivi. Moyo wa Mungu unapenda ukiona mwenzako amebarikiwa ufurahi. Ukiona mwenzako Mungu amemuinua ufurahi. Ukiona mwenzako anafanya vizuri kwenye masomo, si kwenye nini, furahi. Lakini usiwe na nini? Wivu. Utaka kumshusha ili wewe juu yake. Mungu hataki kitu cha namna hii. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu ya chuki tu ya wivu wake, wivu wao, yale yote yakawa ndani ya moyo wa Yusufu, yakawa yanamtesa Yusufu. Kwamba